Kaka wa msanii Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Ricardo Momo, amefanikiwa kufanya shughuli, yani maanisha kwamba baada ya kufunga ndoa mwezi mmoja uliopita, ama wiki tatu zilizopita, rasmi siku ya jana usiku wa kuamkia leo amefanya shughuli, kwa maana kwamba sherehe ya kusherehekea baada ya kupata mke wake. Karibu sana, mimi naitwa Dylan Mjumba Burudani. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu na kujifunza kitu kipya kila siku hapa, lakini pia uweze kupata kile ambacho unakipata. Uzuri ni kupata burudani, si ndio? Kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi ukipita kwenye peji tofauti tofauti, kikubwa kinachozungumziwa ukiachana na story ambayo inaendelea ni kaka wa msanii Diamond Platnumz, namaanisha Ricardo Momo, kufanya sherehe yake ama kusherehekea baada ya kufunga ndoa wiki kadhaa zilizopita huko nyuma. Diamond Platnumz siku ya jana usiku wa kuamkia leo amemzawadia nyumba kaka yake Ricardo Momo, akizungumza hapa kwenye sherehe na kumwambia kwamba kuna nyumba iko Madale, kuna nyumba iko Salasala, lakini pia kuna nyumba ipo Kunduchi. Miongoni mwao nyumba hizo achague moja, itakuwa ni nyumba yake.
Jambo tunazungumza sasa, mimi nitamwambia kakaangu Ricardo Momo sina kikubwa sana katika mambo haya matatu, yeye mwenyewe achague. Na niliweka hii nadhiri yangu tangia mwaka jana, nadhani si mwaka juzi. Yeye ataangalia kuna nyumba iko Salasala, kuna nyumba iko Kunduchi, kuna nyumba iko Madale. Atachagua anayotaka ichukue ya kwake. Kwa zawadi yangu. Na nilikuahidi hilo, nadhani tulizungumza mwaka jana, mwaka juzi, nikwambia shachoka kutoa magari sasa hivi. Kwa sababu unatoa ajali tu. Kama kweli tunapendana, tusaidie vitu ambavyo vinaenda. Najua uwezo unao kakaangu wa nyumba na kila kitu, lakini kama mdogo wako mchango wangu ni huo, naomba upokee kutoka hapa au asubuhi mpigie Frenki mwanasheria wangu, chukua japo ndugu akuandikishe, ichukue. Utachagua kuna Kunduchi ya Salasala au ya Madale utakayoipenda kwako, chukua. Asante sana.
Hayo ndiyo ambayo ameyasema Diamond Platnumz baada ya kufanikiwa kuhudhuria kwenye sherehe ya kaka yake mpendwa. Lakini kwenye sherehe hiyo kulikuwa na watu tofauti tofauti. Idi Santos alikuwepo hapo, lakini pia utaona Zuchu alikuwepo, wasanii wengi wa WCB walikuwepo, mameneja walikuwepo. Kiukweli mke wa Ricardo Momo ni mzuri, hongera sana kwa hiyo Ricardo Momo, lakini asije akatokea kama yale ambayo yalitokea kule. Unafahamu kwamba Ricardo Momo aliwahi kufunga ndoa na mwanamke ambaye anafahamika kama Malaika na wakafanikiwa kupata mtoto mmoja. Purukushani zikawa nyingi baada ya wawili hao kuachana. Sasa wengi wameenda kucomment na kusema yasije akawa kama vile ambavyo ilitokea huko. Huyu anasema ikiwa ndugu yake Mondi, we jua tu maisha yako washakuwa mazuri. Anamaanisha ukiwa ndugu yake Diamond. Huyu anasema mi kuna mwanangu alinipaga sabufa juzi kaja kuichukua. Yaani kuna ndoa yake baada ya kufanya sherehe alipewa sabufa, mwanae kaja kuichukua. Ila Chibu kapendeza jamani. Sisi wengine tuna ndugu wa kutupa masimango tu. Nandy anajenga miaka 2, Simba anatoa siku moja, ila matajiri. Unafahamu kwamba Nandy amefanikiwa kumaliza mjengo wake na amehamia huko. Anasema kwamba amejenga miaka 2 ila Simba ametoa nyumba moja. Oh, unafahamu Simba akajenga miaka mingapi? Diamond Platnumz ni icon ya nchi yetu mpaka dunia kwa ujumla. Ana moyo wa upendo kwa watu. Diamond anamshauri mtu aliyewahi kuoa jinsi ya kuishi maisha ya ndoa ilhali yeye hajawahi kuoa. That's true. Jamani, umefanana mtu na kaka yake jamani. Hao ndio ndugu sasa wa baba mmoja 100%. Nasubiri sana kuona zawadi atakayompa rafiki yake Juma Jux siku ya harusi. This is excellent bro. Amesema hivyo brotherhood. Wewe Diamond Platnumz unatuona kama yaani si ulisema kuna collaboration kubwa itatokea after 3 days. Mbwa wewe. Unafahamu kwamba Diamond Platnumz siku 5 zilizopita aliwahi kusema kwamba kuna kolabo kubwa ambayo ataiachia baada ya siku 3 kupita. Sasa leo ni siku karibia ya 7 na kolabo hiyo hajaitoa. Diamond ni mtu wa drama. Diamond ni mtu ambaye anaweza kutengeneza kitu ili vitu viende mjini. Ndio maana akawa anazungumza hivyo. Usikute hakuna chochote ambacho amekiandaa, lakini tuendelee kusubiria. Diamond amemkabidhi nyumba kaka yake Ricardo Momo kwenye shughuli yake. Amemwambia achague kati ya hizo nyumba tatu, ya Madale, ya Salasala pamoja na ya Kunduchi.
Andika comment hapo ambacho wewe unataka kucomment, unamwambia nini Ricardo Momo baada ya kukabidhiwa nyumba, lakini pia ushauri wako kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya kuwa na upendo kwa ndugu zake ni upi? Asante, hii ni Kaje TV.